Hawa ni watetezi wa haki za watoto na wasichana pamoja na wabunge kutoka Afrika Mashariki wanajadiliana namna sheria na sera zilizopitishwa katika mataifa yao zinavyotekelezwa kumaliza unyanyasaji dhidi ya wasichana na wanawake. Chini ya mradi wa She Leads unaotekelezwa katika mataifa 9 barani Afrika, wabunge wanawake kutoka Kenya, Uganda, Ethiopia pamoja na wasichana kutoka Afrika Mashariki na wadau wengine wanasema kuwa mataifa yao yana sheria mwafaka japo hazijatekelezwa kikamilifu kuwalinda wasichana, wanawake na watoto. Manyanyaso na dhulma dhidi ya wasichana Afrika zinawiana, ikihusisha unyanyasaji wa kimapenzi, ndoa na mimba za utotoni pamoja na ulanguzi wa binadamu. Kulingana na mkurugenzi wa shirika la Kenya Alliance for Advancement of Children Rights, Timothy Ekesa, Kenya kama mataifa mengine Afrika ina katiba nzuri na pia sheria mwafaka, ila bado utekelezaji ni hafifu.
Kwa wale watu wamekuwa na haya mambo ya empowerment ya women, empowerment of girls, hata watoto, mambo ya empowerment of children imechukua muda sana kuanzia miaka ya 90 ili kucreate awareness, kuhamasisha watu. Lakini tumefika mahali ambapo tumehamasisha watu, tumehamasisha serikali, imekuja na sera, imekuja na mipango na mipangilio, lakini shida sasa ni utekelezaji, implementation.
Ripoti ya shirika la Equality Now inaonyesha kuwa visa vya dhulma za kingono kupitia mitandao vinaongezeka kote duniani ikiwemo Afrika kutokana na utumizi huru wa mitandao na kutokuwepo kwa miongozo ya kudhibiti utumiaji. Wepesi wa kutumia kamera na mitandao imeifanya rahisi kwa walaghai kutumia teknolojia ya kisasa kuhadaa na kuwanyanyasa kimapenzi wasichana na watoto. Mfano tu, Uganda ilisajili visa milioni 1.8 vya mimba za utotoni katika kipindi cha lockdown kukabiliana na COVID-19. Mbali na udhaifu katika kutekeleza sheria na sera, mwenyekiti wa kamati ya masuala ya jinsia katika bunge la Uganda, Flavia Kabahenda, anasema ukosefu wa misingi ya malezi bora pia ni changamoto.
That very many people want to be mothers and fathers.
Watu wengi wanataka kuwa baba na mama, lakini hawako tayari kwa ulezi. Na tumetambua hilo ni tatizo kubwa kwamba watu hawana muda na watoto, wanazaa bila kukusudia. Wengine wanabakwa na kulawitiwa. Kwa hiyo tumejipata katika jamii na watoto wengi bila wazazi. Kwa sasa tumebuni sera ya mwongozo wa ulezi mwaka 2021 na mwongozo huo unalenga kutumia maafisa wa nyanjani kuhamasisha umma.
Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa UNFPA, nchini Ethiopia idadi ya watu wanaodhulumiwa imeongezeka kutoka milioni 3.5 mwaka 2021 hadi milioni 5.8 mwaka 2022, hii ikitokana na vita, ukame na mafuriko nchini humo. Mbunge mwanamke na mwenyekiti wa kamati ya masuala ya jinsia katika bunge la Ethiopia anasema kama waunda sheria wanafuatilia jinsi wahanga wa dhuluma hizo watapata haki zao.
At these situations, yeah, at this time.
Kwa kweli hali ilikuwa mbaya, lakini sasa kuna utulivu kutokana na mazungumzo ya amani yanayoendelea. Lakini kwetu sisi twasisitiza kuwepo na sehemu salama kwa wanawake na watoto, na pia tupate ushauri wa kisaikolojia kuwasaidia kukabiliana na kiwewe.
Wadau na wabunge katika Afrika Mashariki wakipendekeza kutumika kwa elimu ya ngono kwenye shule za msingi ili kupunguza dhulma dhidi ya jinsia kwa watoto. Hoja hii inapokea upinzani mkali kutoka kwa mashirika ya kidini na vile vile tamaduni za Kiafrika. Amina Chombo, VOA, Mombasa.